Mimi niliwaambia kwamba hii mambo hii cheo ya Wetang'ula hii ni vitu fake. Hii kitu ya Mudavadi ni kitu fake. Hao pia kwa serikali wanaomba tu maendeleo vile wengine wanaomba maendeleo. Siku ile tukizika mama ya mheshimiwa spika, mimi naona spika anaomba kwamba ati ipandishwe cheo. Yesi khasaba maendeleo masika kama iwewe. Na yeye ndio namba 3. Sasa wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba Natembeya nende mbeleke huu, wacha niwapatie. Sisi tukasema kama wewe ni mwanaume, pia sisi ni wanaume, tutapambana na wewe. Na watu wa Bungoma wakakubali, tunaweza tukakaa hapa bila kuleta vita zozote. Hiyo ndio siasa ambayo tunataka na hiyo ndio barabara ambayo tunaenda. Sasa ile jukumu ambayo tuko nayo, Mheshimiwa Sifuna ameguzia kidogo. Huko nje watu wote wanajua kwamba jamii ya Mluhya ikisimama kidete, ipige kura pamoja, hakuna vile Ruto atapata tamu ya pili. Lakini wanatudoubt sisi. Mmeona mimi nimekuja hapa na United Opposition karibu mara mbili mara tatu, kukuja kudhibitisha kama Waluhya wako ngangari ama bado ni watu wa kuyumbayumba. Nyinyi muko ngangari ama mnayumbayumba? Bubwami buno bwakhulengile, bwakhulolelele buri buri. Na mimi huwa naambia wenzangu kule kwa meza kule kwa United Opposition kwamba wakati ya kuchagua flag bearer ambaye atakuwa kupambana na Ruto, hatutakubali tukuwe na mirengo karibu mitatu tatu, hata hawa Linda Mwananchi tutatembea nao pamoja, tukuwe na kiongozi mmoja. Ikifika wakati huo tunaenda kwa meza na kuangaliana. Hii jamii ya Mluhya ilikosea Kenya nini? Jamii ambayo namba 2 katika idadi ya watu, hata tukihesabu vizuri tunaweza kuwa namba 1. Jamii ya Wakikuyu wamekuwa na president karibu mara ngapi? Wako na mara 2. Jamii ambayo ni namba 2 saa hizi, hata masuala ya kitaifa ikiongelewa kwenye meza sisi hatupo. Na ndiposa sisi tumesema ya kwamba kama jamii mwaka wa 2027 tunapiga kura pamoja, na kule kwa meza kama sio Mluhya anakuwa president, wale wenzetu watuambie ni kwa nini Mluhya hawezi kuwa president wakati huu. Haitakuwa ni mambo ya emotion. Hata kuja hapo kuwe prime minister, kuja kuwe speaker, sisi tumekataa. Mimi niliwaambia kwamba hii mambo hii cheo ya Wetang'ula hii ni vitu fake. Hii kitu ya Mudavadi ni kitu fake. Hao pia kwa serikali wanaomba tu maendeleo vile wengine wanaomba maendeleo. Siku ile tukizika mama ya mheshimiwa speaker, mimi naona speaker anaomba kwamba ati ipandishwe cheo. Yesi khasaba maendeleo masika kama iwewe. Na yeye ndio namba 3. Sasa wale ambao walikuwa wanafikiri kwamba Natembeya nende mbeleke huu, wacha niwapatie. Ruto anaomba nafasi ya pili ya miaka 5. Yule mtu ambaye ameweka mstari wa mbele kusimamia kampeni yake, sio hawa namba 3, sio Wetang'ula, sio Mudavadi, hapana. Yeye ameweka gavana wa Bungoma ndiye anaongoza hiyo kampeni, na gavana ameshikiwa mkono na msaidizi wa president anaitwa Farouk. Yaani president nabona kosa Wetang'ula nende Mudavadi abonanga sa bita sebyongene. Hakuna kitu hapo. Wanatudanganya sisi ni namba 3 au le bandu befwe. Muli tayari kuja kumeza? Hawa jamaa kazi yake ni kushikana na watu kule nje kuja kuharibu mali yetu. Tangu washikane na Ruto, wameuza Pan Paper imeenda. Wameuza Nzoia imeenda. Na Nzoia is not 4,000 acres. Nzoia is 24,000 acres ambaye imeuzwa, iko na ndani, iko na stadium hapo ndani, iko na shule nne hapo ndani, iko na wafanyikazi chungu mzima. Wameuza Nzoia at a song. Sasa watu wote ambao walikuwa wanafanya kazi hapo Nzoia wote wamefutwa kazi. Hakuna mishahara wala ambao wanapaa. Ni Wahindi, wameleta Wahindi huko, Wahindi wanakaa kwa dormitory wakifanya kazi. Sasa nyinyi mnataka tena Ruto apate miaka ingine 5.
Na ukienda hapa Bungoma town wamechukua airstrip imeenda, ati wanataka kujenga hapo mall. Nyinyi Wabukusu mtakuwa mnaenda mnapanda kule juu mkiangalia ati Sugoi ati na Tororo.
Emotional damage.
Mmesikia hiyo maneno? Mmesikia hiyo maneno? Hiyo maneno sisi tumesema tumekataa. Tumeelewana? Bandu befwe likhuwa limalilisi. Na hii nataka msikie kabisa na mshike masikio. Ukisikia Ruto anaongea vile anaongea namna hiyo, ni kwa sababu jamii yake wa Kalenjin wanafuata yeye to the last person. Hawapingi. Hata kule kwangu Trans Nzoia wa Kalenjin wako pale wanasema Ruto hawezi kuja kutafuta kura ya president, walimaliza. Ukienda kule Ukambani, Lower Eastern, tuko na viongozi wa Kamba wako hapo. Leo hii Kalonzo akishika homa huko, Wakamba wote wanashikwa na homa. Ukienda kule mlimani, iko mwanaume anaitwa Riggy G. Mnamjua Riggy G? Riggy G ameshika mlima, alikuwa amesema watu hawezi kuguza hiyo mlima, lakini tumeanza kuguza hiyo mlima. Amefunga huko kabisa. Ukikuja hapa Nyanza, wakati Raila alikufa, tulikuwa na SG wetu anaitwa Sifuna. Kulikuwa na deputy party leaders akiwemo huyo Osotsi. Lakini hawakuona hawa, walienda wakaona mzee ako na miaka 87 anaitwa nani? Oburu. Wakampatia hiyo kiti. Mtu yao. Ukienda kule Ukambani tuko na kina Kibagendi huko. Kule Matiang'i hawezi kwenda kutafuta kura huko. Alimaliza. Na kama kuna Mkisii anataka uongozi huko na yuko na Matiang'i, yeye ni ex. Mambo yalikwisha. Hapa kwetu Western, mbona mnataka hata Sifuna kuja aombe kura hapa? Enyo bandu bako la kuriena. Lazima tupige kura kama watu wengine, na mtu asiwadanganye ya kwamba ati Mluhya akikuja pamoja ati ni ukabila. Sio ukabila. Our politics is organized regionally. Lazima ukuwe na power base nyumbani, alafu uende kwa meza. Hakuna dhambi hapo. Chikura cha 2027 mupile sisia mazio kharere. Mufwila msieno. Shimaulile. Mtu asiwadanganye kutakuwa na chama kingine, ile chama Natembeya anakuja nayo na Sifuna, hiyo ndio chama yetu. Tumeelewana? Na tumekubaliana kuanzia Vihiga mpaka kule Busia kwamba ile Roho Mtakatifu ambaye alikuwa roho zenu mwaka wa 2002 Wamalwa akikuwa vice president, sisi tukapigia watu wote kwa hiyo chama ilikuwa inaitwa NARC, isipokuwa kule Nambale peke yake. Na Nambale Mheshimiwa Wamalwa Kijana alisamea tu Okemo, Chris Okemo, kwa sababu alikuwa ni shemeji yake. Otherwise wabunge wote, hata Mheshimiwa Wamang'oli yako hapa, tangu aanguke hajawahi hata kufikiria mambo ya siasa tena. Tunataka 2027 tudhihirishie taifa la Kenya kwamba Mluhya anaweza kuja pamoja. Jambo la mwisho, tuondoe uoga ndani ya roho yetu. Iko watu wanaleta propaganda hapa kwamba hatuwezi shinda rais ambaye yuko kwa kiti. Katiba ya Kenya inatupatia nafasi ya kuja kuwa viongozi baada ya miaka 5. Hata kama gavana, kuna magavana wanapoteza viti, hata Wangamati alianguka, si alianguka kura? Hata Ruto, vile tumejipanga sisi wote, mimi nataka wenzangu wa tutam ambao wako hapa tuambie Ruto atapitia wapi ndio akuwe president. Hata Kakheba, bandu befwe mutoke mpige kura mingi, hata akijaribu kuiba, tukuwe na margin kubwa, hata hawezi kuota kwenda kuiba kura. Na mimi kama komando nitakuwa na patrol na helicopter kama Katiti Masiaka kuangalia mambo imejipanga namna gani ama namna gani. Mtu alete ujinga ndiye atajua maana ya Bakheba ni nini. Hakuna kura yetu inaenda kuibwa. Khulialala bandu befwe, khulialala. Nataka tupige one term moja, watu waone kwamba Bungoma tumeamua, ama namna gani? Nikisema harambee.